Eyo, uhaligani faji yetu wa Fety Media, I hope uko good, uko poa kabisa. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari moto moto. Na ukiona kwa leo tuna tofauti kidogo, ushazoea kusikia voice over na nini, interviews hapa na pale. Leo tuko maeneo fulani hivi ya Tabata na mbele yetu tuko na brothers ambao ukiwaangalia kidogo unaweza kusema kama ni copy ya mtu, lakini ni mapacha. Of course ni mapacha kwa kicha msingi. Twende na sisi moja kwa moja mpaka tutakapofikia tamati ili upate kuunderstand kipi ambacho tumekuletea kuhusiana na brothers zetu hapa mbele. Bro, mambo vipi?
Mambo fresh.
Kwa majina pengine unaitwa nani and then tuna na bro pale tupate kujua nani anaitwa nani pia.
Mimi naitwa Richard Kawite.
Kwa upande wako hapo?
Naitwa Leonard Kawite. Leonard Kawite.
Okay. Kwa sababu mnavyoonekana mnaonekana mko the same kabisa. Tungependa kujua kwa upande wenu kwa sasa. Kwanza maisha ambayo mlikuwa mmeishi huko before kama mapacha, enzi za udogoni mpaka sasa, kuna utofauti gani?
Utofauti upo kwa sababu kwa sasa hivi kila mtu ana maisha yake. Pachangu tayari ana maisha yake, anajitegemea, ana familia. Mimi naweza nikasema bado niko chini ya wazazi kwa sababu bado ni mwanafunzi nasoma. Kwa hiyo utofauti ni separation ya maisha. Huyu ana maisha yake na mimi bado niko chini ya usimamizi wa wazazi. Hivi.
Hiyo imetokea baada au kabla ya kufika ukubwani?
Hii imetokea muda kidogo kwenye 2000 na separation imetokea zamani kwa sababu kwenye 2014 tuliseparate kwa sababu ya elimu.
Separation.
Pacha wangu akawa anasoma day, mimi nikawa naenda kusoma bweni. Kwa hiyo tukawa tuna separate sometime 6 months hatupo wote, tukirudi tunakutana likizo hivyo mpaka tunakuja kumaliza shule na tunamaliza form 4. Yeye akaingia kwenye entertainment ya production hiyo, mimi bado nikaendelea na shule nikasoma 5 na 6, nikaja nikaingia chuo. Kwa hiyo utofauti pia naweza nikasema umetokea zamani na mpaka sasa hivi bado unaendelea kuwepo utofauti wetu.
Okay. Ningependa hili linalofuata ningependa ajibu bwana Leonard. Yeah. Mmezungumzia separation imetokana na masuala ya kielimu. Pengine source ilikuwa ni nini? Upande labda wazazi ilikuwa na uwezo wa kumsomesha tu mmoja in the boarding, lakini kwa upande wako usome day, au kuna vitu ambavyo pengine wao waliona kwa upande huyu bwana tukimpeleka boarding au pamoja, maybe kuna issues zingine zikajitokeza hapa na pale.
Katika kitu ambacho familia yetu haijawahi kufeli ni kusomesha watu. Kwa hiyo sio kwa sababu ya kipato cha pesa ambacho kimesababisha yeye asome boarding mimi nisome day. No. Kwa sababu tu ya lifestyle ya mapacha na lifestyle ambayo mimi na yeye tulikuwa tunaishi last time. Tulikuwa tunaishi maisha ambayo nafikiri tungeendelea kuishi tusingetoboa. Sijui ushaelewa vizuri. Kwa hiyo wao wenyewe wameona kwa sababu sisi kipindi hicho tulikuwa bado tupo wadogo sana. Kwa hiyo wao wenyewe wameona kuwa hii kitu hii itasababisha wao wafanye waishi vizuri kwenye maisha yao, na hicho kitu wamefanikiwa. Kwa sababu
Unazungumzia mlikuwa mko wadogo sana, mlikuwa mna umri gani kipindi hicho separation inatokea?
wakati tuna separate tulikuwa tuna miaka kama 14 hivi, kitu kama hicho, 14 15, kitu kama hicho, yeah.
Kwa kuanzia standard 1 mpaka huku darasa la 7 mlikuwa wote kwa pamoja, lakini bado
Kuanzia la kwanza mpaka la saba, standard 1 to 7 tulikuwa pamoja. Lakini kuanzia form 1 mpaka sasa hivi tunapoongelea, mimi niko chuo mwaka wa pili, hatuko pamoja. Kwa hiyo ni miaka almost 9 au 8 tuko separated kabisa.
na hiyo ilikuwa imeoea ugumu kiasi gani baada ya kuzoea kuwa pamoja kwa darasa la kwanza mpaka darasa la 7, lakini kufika form 1 pale mmoja akaenda boarding na mwingine pia akawa amemove kuja, aliendelea kuja kusoma wapi day?
Ugumu ulikuwa mkubwa sana kwa sababu kwanza sisi wenyewe sisi kama sisi tulikuwa hatujakubaliana na hiyo hali. Sijui ushaelewa vizuri, hatukubaliana nayo moja kwa moja. Cha kwanza kabisa wakati pacha wangu yuko boarding mimi niko day, ilikuwa haiwezi ikapita miezi mitatu sijaonana naye. Sio sherehe vizuri. Kwa hiyo alikuwa shuleni kwao ana special visiting day ya mimi kwenda kumuona, tofauti na vile ambavyo shule nyingine zinakuwa. Kwa hiyo mimi na yeye tulikuwa tunaona kama special kwa sababu tayari ni mapacha na tupo wadogo, tumeshindwa kuishi pamoja. Kwa hiyo alikuwa anatutengenezea mazingira ya kusababisha yeye asisome kwa shida na mimi maisha yangu yasiende vibaya, kwa sababu wote wawili tulikuwa bado tuko shule. So tulikuwa tunapewa nafasi ya kuonana mara nyingi, kwa sababu mimi nilikuwa siwezi kukubali kutokuonana na pacha yangu. Kwa hiyo ugumu ulikuwa mkubwa sana kukubaliana na yale mazingira Ya yeye kuishi maisha yake na mimi kuishi maisha yangu. Sijui ushaelewa vizuri.
Yeah, ndani ya miaka 4.
Ndani ya miaka almost miaka 8 sasa hivi au 9.
Yani kupata ile anazungumzia ni ile visit ya kwenda kumtembelea, kumsalimia na nini.
Mpaka anamaliza form 4. Mpaka anamaliza form 4. Na alivyomaliza form 4 na mimi mpaka nimemaliza form 4, tumemaliza wote. Baada ya hapo alivyomaliza form 4 sasa pale tukapata nafasi kidogo ya kukaa wote sasa pale. Baada ya hapo yeye akafaulu akaenda 5 na 6, lakini si unajua huko tena maisha yanavyozidi kwenda sisi tunazidi pia kukua. Kwa hiyo hakuwezi kuwa na maisha kama ya mwanzo. Japokuwa ni watu ambao tunaonana sana sana.
Katika maisha ya mwanzo before jamaa hajatoka kwenda boarding, pengine kuna kitu chochote ambacho either alifanya jamaa hapa ikaonekana wewe ndio umefanya kutokana na muonekano wenu?
Haijawahi kutokea kwetu. Haijawahi kabisa. Yaani haijawahi kutokea yeye akafanya kitu afu nikaonekana mimi, au mimi nimefanya kitu akaonekana yeye. Haijawahi kutokea hicho kitu.
Kwa upande wa jamaa amesema yeye bado yuko kwenye education, wewe uko na dini na nini hasa?
Mimi ni mfanya biashara na production yangu kubwa tu nzuri na inajulikana, nafanya kazi vizuri na production, picha, video. Yes.
Na wewe wapi kuchagua kuendelea masuala ya elimu, au kwa upande wako ukajiona mimi kidogo kwenye elimu kunipishe kwanza, kuja nistiki kwenye swala la biashara?
Unajua mimi wakati nimemaliza shule form 4 sikufanya vizuri kama mwenzangu alivyofanya. Lakini sisi familia yetu ni familia ambayo haiwezi ikamwacha mtu akafanya vitu vyake vya kijinga. Kwa hiyo nilishikwa na familia yangu, nilibebwa, nikaendelezwa, nikasoma chuo, nimesoma graphics miaka 2. Kwa hiyo nina professional nzuri sana graphics na ni photographer mzuri sana, mpiga picha mzuri sana ambaye anajulikana, anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo baada ya mimi kumaliza masomo yangu ya form 4, nilipata nafasi ya kwenda kusomea professional ambayo niko nayo, na nilifanya kazi kwenye ofisi ya anko wangu zaidi ya mwaka mmoja, nikapata na nguvu na mimi Mungu akanibariki, nikaja nikafungua kampuni yangu. Yeah.
Kwa upande huo sasa, pengine nyinyi kama wawili mapacha, aidha mshawahi kufikiria kufanya kitu cha pamoja ambacho kitazidi kuendeleza ukaribu wenu?
Yeah. Tushafikiria na tunafanya. Sisi tunafanya mziki, tunaimba gospel music na tunaimba pamoja. Kwa hiyo content yetu sisi ni mapacha, tunaimba pamoja kama unavyoona wanaimba groups, lakini sisi groups sisi ni mapacha wenyewe wawili, tunaimba gospel na bado hatujaanza kurelease ngoma, lakini muda si mrefu tutaanza kurelease kwa sababu tuna management, tuko chini ya usimamizi, tunasimamiwa. Kwa hiyo hicho kitu kinafanya tuendelee kuwa pamoja, kwa sababu hata kama haipiti wiki hatujaonana, kwa sababu tunakuwa na studio session mara tatu per week, kwa wiki tunaenda studio mara